Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu amekuwa wa baraka na amenituma ili nikueleze na nikushauri kwa mambo mawili matatu, ya kwamba na naamini ya kwamba Mungu atazidi kukubariki na ataendelea kukuinua na ataendelea kukubariki na ataendelea na utaenda kuona baraka zake na ataendelea kukusaidia na utaona mambo makuu kutoka kwake katika jina la Yesu. So, nataka kusema ya kwamba katika maisha haya haijalishi ya kwamba umesemwa mangapi katika maisha yako. Maybe umeambiwa mambo mengi sana ya kwamba Mungu ni nani, Mungu mwenye unamtumikia hawezi jibu, unayemtumikia amenyamaza, umeomba kwa miaka, umekosa majibu. Nataka kusema ya kwamba wacha wanaosema waseme, lakini wewe endelea kumtumaini Mungu na usiaikate tamaa wala kuchoka katika maisha yako. Endelea kumuomba, endelea kuamini neno lake na kulisoma na kila wakati na kulielewa, na Mungu atazidi kukupanulia mipaka. Unajua katika maisha haya hakutakosa watu wa kukusema. Lazima kuwe na watu ambao watakusema. Watasema ya kwamba Mungu wako ni nani, lakini wewe zidi kuomba, zidi kumwamini Mungu, zidi kumuinulia uso, kumuinulia mikono na kusema ya kwamba ni yeye atakusaidia, na kusema ya kwamba mahali nimefika, mahali hapa ni wewe Mungu, na mahali ninakwenda ni wewe Mungu utakaye nifikisha katika maisha yangu. Naposoma neno la Mungu John 14 verse 21. John 14 verse 21. Nitasoma kwa Kiswahili. Neno la Bwana linasema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha kwake. Naweza rudia kwa hii kwa kusoma. Inasema ya kwamba, narudia kwa kusoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema John 14 verse 21. Yeye aliye na amri zangu. Yaani wewe ambaye uko na amri za Mungu, wewe ambaye umebeba amri za Mungu. Amri ni nini? Ni kulishika neno, kuamini neno na kutembea katika haki na katika utakatifu na kuamini neno la Mungu. Ndio Bwana, neno la Mungu linasema yeye aliye na amri zangu. Wacha niendelee. Yeye aliye na amri zangu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Inasema ya kwamba wewe ambaye unampenda Mungu utapendwa na Baba. Yaani wewe ambaye umeshika amri za Mungu, amri za Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anasema wewe unayeshika amri za Yesu na kumwamini na kutembea kwenye utakatifu. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba yeye ashikaye amri zangu na kulifuata na kufuata amri zangu, naye atapendwa na Baba. Baba ni nani? Ambao ni Mungu aliye hai. Utapendwa na Mungu kwa sababu njia pekee na njia pekee ya kuzingatia na njia ya pekee ya kutufikisha mbinguni ni kupitia Kristo Yesu aliyetufia msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiye anasema ya kwamba yeye anipendaye, yeye aaminie neno na kushika amri zangu, naye atapendwa na Bwana, atapendwa na Mungu. So tuwe watu ambao tunapendwa, tunashika amri za Mungu na kuzingatia. Wewe achana na wenye wanasema ya kwamba hautafika mahali. Watakuona ukipanda ndege, watakuona ukiinuliwa kwa viwango vipya, watakuona maisha, wataona maisha yako yakibadilika, wataona maisha yako yakinawiri, wataona maisha yako yakiongezeka. Wala ambao wanakusema wacha waseme, lakini kuna Mungu atakayekushika mkono katika changamoto, katika hukumu, katika shida. Wewe endelea kushika neno la Mungu na kuliheshimu neno la Mungu na kuzingatia neno la Mungu. Ndiposa neno la Mungu linasema tunaposhika amri zake, naye atatushika mkono katika hukumu, katika shida, katika kung'ang'ana. Mungu atatusaidia. Nataka kusema ya kwamba Bwana atusaidie kusimama sawasawa na neno lake katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema. Nenda kasome ile neno na litakubadilisha na utazidi kuelewa zaidi. Na Bwana akubariki.